Naitwa Bi Aisha Sururu, mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kulizungumzia jambo letu la historia katika nchi yetu ya Qur'ani tukufu. Kama mnavyotuona wote sisi watatu ni kitu kimoja ambaye tunasimamia kitabu cha Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanikisha mambo yaende vizuri na watoto wetu wakae vizuri katika mambo ya dini na mambo ya kheri. Sasa nataka kuzungumzia kutangazia mashindano makubwa ya kitaifa ya Tanzania, ambaye mashindano haya yanafanywa kwa mwaka mwezi wa Ramadhani, na mashindano haya ni makubwa ya kitaifa Tanzania nzima na Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Tunaandaa mashindano haya yatafanyika 2022 katika viwanja vya Mnazi Moja, itakuwa tarehe 10 mwezi huu wa 4. Viwanja vya Mnazi, tunakaribishwa watu wote kuhudhuria. Tunawakaribisha ili mpate kuona vipaji vya watoto wetu. Kuna watoto wengine wadogo na miaka 12, 13 wamehifadhi juzuu 30. Kuna wengine walemavu wa macho haoni. Anakuja msichana kutoka Tanga amehifadhi juzuu 30 kwa kifuani kwake. Haya ni maajabu ya Qur'ani, ambaye tuzungumzie Qur'ani ilivyo, inavyokuwa vipi Qur'ani katika nchi yetu, ambaye nafikiri mimi katika mawazo yangu na fikra zangu katika dunia, Tanzania sisi tunaongoza kwa Qur'ani. Maana ikiingia mwezi wa Ramadhani kila kona inasoma Qur'ani. Ingine tukimaliza la Afrika inakuja tangazo la dunia sasa, mashindano ya dunia ambaye yanasimamiwa na Sheikh Othman Kaporo, ndo muasisi Tanzania wa Qur'ani alioanzisha. Sasa mashindano hayo ya dunia nzima, vipi nchi yetu inavyotangazika katika mashindano? Ukienda Afrika tupo, ukizunguka duniani tupo, Tanzania ndo usiseme, ndo wenyewe tunapeperusha bendera yetu ya Tanzania. Na hii yote ni nguvu ya Qur'ani kuonyesha vipi Uislamu. Uislamu ni kitu kimoja. Uislamu kauli yetu moja, Uislamu kitabu chetu kimoja, Qur'ani yetu moja. Ndio maana tukaweza kuungana dunia nzima, ikafanyika jambo la kushtua. Watu wakaungana Afrika nzima kuungana, hakuna kabila, hakuna nini, ila wote tunatamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mwenyezi Mungu ameipa nguvu Qur'ani kiasi gani? Hii ndio kwanza tujue. Na Qur'ani imebeba mambo mengi. Qur'ani ni science. Qur'ani inakwenda na wakati. Qur'ani kila kitu unachokitizama duniani kinachofanyika, hata huko magharibi dunia nzima hawezi. Sisi ndo wenye nguvu wanachukua kwenye Qur'ani. Qur'ani haijabakisha kitu. Basi tujue Qur'ani ndio mwongozo wa dunia. Qur'ani ndio inaongoza dunia leo. Bila Qur'ani hakuna ndege, hakuna chochote. Naomba kuwasilisha, tufike kote kwa pamoja ili kuhudhuria. Hakuna kusema usichelewe na usibaki nyuma. Iwe Muislamu, iwe dini yoyote, tunawakaribisha kwa umoja wenu, tufike sehemu hizo tatu. Tunaanza tarehe 10 mwezi huu viwanja vya Mnazi Moja. Tukimaliza tunakwenda kwa Kishki Al-Hikma, uwanja wa Mkapa tarehe 17. Tukimaliza tunaingia kwa Sheikh Kaporo tarehe 24 katika viwanja vya Diamond Jubilee Hall. Shime alaikum, wote mnakaribishwa, hamna viingilio, mje muone, mshuhudie maajabu ya Qur'an.
Ninaitwa Nuruddin Kishki. Leo tuko mbele yenu kuwatangazia rasmi juu ya mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu yanayofanyika katika nchi yetu kila mwaka. Nitumie fursa hii kualika Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, wiki ijayo Tarehe 10 mwezi huu wa 4, siku ya Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi, Waislamu na Watanzania tukutane katika mashindano ya kitaifa chini ya taasisi ya Aisha Sururu Foundation na chini ya mwenyekiti wake mama yetu ambaye yupo hapa pembezoni mwangu. Mashindano haya ya kitaifa yatafanyika mwezi huu tarehe 10 siku ya Jumapili ndani ya uwanja wa Mnazi Mmoja. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Waislamu na Watanzania tuwahi nafasi zetu. Lakini pia nichukue fursa hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya rais wa taasisi yetu wa Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal na kwa niaba ya Al-Hikma Foundation, kwa mara nyingine tena niwaalike Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla kuhudhuria katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika yatakayofanyika ndani ya mwezi huu wa 4 tarehe 17, ikiwa ni siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi. Kauli mbiu yetu mwaka huu, Qur'ani ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi. Na kauli mbiu ya mashindano ya kitaifa chini ya Bi Aisha Sururu Foundation, Qur'ani na Science. Qur'ani ni science. Lakini pia nitumie fursa hii kualika Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla kuhudhuria katika mashindano makubwa zaidi duniani maarufu kama Tuzo ya Dunia, chini ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani hapa Tanzania, chini ya mwenyekiti wake Sheikh Uthman Ali Kaporo. Haya sasa ndiyo mashindano makubwa zaidi yatakayoshirikisha takriban ulimwengu mzima. Yatafanyika tarehe 24 mwezi huu huu wa 4 kuanzia saa 12 asubuhi ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee, na kwa taarifa yako hakuna kiingilio. Mashindano yote haya hakuna viingilio, unaingia bure, unatoka na thawabu kemkem. Kauli mbiu ya mashindano ya Tuzo ya Dunia, Qur'ani na mazingira. Watanzania na Waislamu kwa ujumla, tuliopo mbele yenu ndiyo waandaaji wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu katika nchi yetu, na alhamdulillah tumeungana kwa pamoja, na kwa mara nyingine tunakuja kwenu kuwatangazia rasmi ratiba hizi tatu.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.